Karibu tena. Mtazamaji, unafahamu kwamba kuna wadudu aina nyingi ambao wanaweza kuwa kitoweo mezani, kama vile tulivyojionea kule Kabras kuhusu wadudu waitwao mafunya. Katika sehemu hii yetu ya pili tunakujuza kuhusu kumbikumbi na vile wakazi wa maeneo haya wanawapenda zaidi hata kuwala wabichi.
Katika ziara Chungu Chetu magharibi mwa Kenya, tulikuwa tumefika kujua mengi kuhusu wadudu hawa na wengineo kama vile kumbikumbi au chiswa kama wanavyofahamika hapa. Vile vile kuliwa na wengi katika sehemu hii.
Napenda kumbekumbe kuliko kuku.
Tunaweza kula kumbikumbi mbichi bila kupikwa na tuweke, bora tuweke chumvi na tukule.
Lakini nasi tuliambulia patupu na kupata mafunyu peke yake. Tuliarifiwa kuwa wakati wa kuvuna kumbikumbi ni mwezi wa Septemba au Oktoba. Ingawa tumepanga kurudi tena, hatukuvunjika moyo kutoka kujua mbinu nyinginezo za kupata chiswa.
Inatokanga wakati wa jioni jioni, na tukiipata jioni jioni kaa mama hajatafuta mboga, ni ile tunaokotanga tukiweka kwa tukiteka, tunapata kama almost gorogoro moja, na ndio tunapikanga alafu tunakulia ugali.
Kama jua imewaka hivi, zinaweza kutoka, alafu tunachukua vijiti, tunazijengea, tunachimba shimo chini, alafu tunaweka hii matawi ya ndizi hapo. Sasa tunafunika blanketi hapo.
Na ndipo ikatubidi tuandamane na marafiki wetu wapya hawa ambao ni watoto waliotaka kutuonyesha wanakopatikana kumbikumbi wakati kama huu. Ingawaje hatukufanikiwa, mjini Kakamega hatukukosa kumbikumbi wakiuzwa njiani.
Kumbe kumbe kuna tena types mbili za kumbe kumbe. Kuna kumbe kumbe zile za msimu wa mvua nyingi kabisa. Sasa hizo huwa zinatoka usiku. Sasa ile mvua imenyesha na unaenda unaweka taa kama hii. Mahali penye kuna mahali penye zinatokanga nyingi. Sasa ukiweka taa kama hii zinakuja zinajaa hapo. Sasa we ni kuizoa.
Hapa wachuuzi huuza wadudu hawa kama kumbikumbi waliokaushwa, vile vile huuza uyoga uliokaushwa.
Kienyeji inatoka kwa wamama wa nyumbani na wanang'oa tu msituni.
Mwenyeji wetu Kakamega ni Grace Okusala. Alituahidi mlo mtamu kabisa wa uyoga, kumbikumbi na njugu.
Kumbe kumbe na mushroom ni chakula ya kutoka kitambo, yani kwa mababu. Yani ni kitamaduni ya sisi Waluhya. Na sasa saa hii kulingana na vile iko na muhimu kwa mwili, imeanza kuenea mpaka kwa makabila zingine.
Na kwa kuwa sio wakati wake, bei nayo haikuwa ya chini. Mkebe wa kilo moja ni shilingi 700 hivi.
Kwa Waluhya, yani mtoto hata akipita tu mahali, hata mwanamke kama amefukuzwa na bwana na apate kumbe kumbe kwa njia atarudi. Atakula hizo kumbe kumbe, usiku impate na arudi hata kama alikuwa amepigwa.
Baada ya kuloweka uyoga kwa muda wa saa zima hivi, hukaangwa kwenye nyanya na vitunguu kabla ya kuchanganywa na maziwa, alafu njugu za kusagwa kabla kumbikumbi hao kuongezwa.
Sasa ukitaka kitoweo ya kumbe kumbe na mushroom ikuwe mzuri, mwanzo unachukua mushroom mwanzo. Na si unajua ni kitu yenye inang'olewa msituni, lazima uipick, yani uchague. Ukisha chagua, kama una time, unaweka tu kwa maji, unalowesha kwa maji. Kama ni ya kulowesha kwa muda maji baridi, inachukua kama 2 hours. Kama hauna time, una warm maji. And then unailowe kwa hiyo maji ya warm unalowesha kwa 30 minutes. After kulowesha, utaosha. And then after that, utaosha severally. Kama tu mama unajua kuosha mboga mpaka ikuwe safi, utaosha ukirinse, ukirinse. Mpaka ile maji ya mwisho ukiosha una nini chini kwa hiyo kitu ya kuoshea, uone mchanga iko chini. Utakata kitunguu yako, karange vile unafry tu nyama. After kukaranga, utachukua kama uko na maziwa yako, utaweka ndani. Kama hauna maziwa, hiyo supu yenye umetoa ndani, saa ile ulikuwa umechemsha, unaweza rudisha.
And then ichemke kidogo kama 10 tena minutes. Utachukua kama uko na njugu, wanaitanga peanut butter, lakini njugu hii yetu ya kienyeji ukarange, ugongee kwa kinu, inabondeka. Alafu utachukua tena maji warm, unaweka kwa hiyo njugu, unakoroga ikuwe kama supu, unaweka ndani. Itachemuka kwa 5 minutes, seconds, sio minutes. Ikisha chemuka utachukua kumbe kumbe zako and then uweke, you mix. Na unatoa, sababu kumbe kumbe wanga ziko ready. Hizo zilifurahiwa tu tayari ziko ready. Hazina process nyingi. Saa ile bado unapiga unadondoka tu na mate.
Tunakula hata hiyo mabawa tunaekanga tu, bora tu provided hiyo chumvi tuinyunyizie.
Maboni town hao wanajua kumbe kumbe ni tamu.
Ni kitoweo kinacholiwa kwa ugali na chakula kinginecho.
Ubushuma wa Bukusu. Kibukusu siwezi kujua sana.
Jamii ya Waluhya imefahamika kwa kupenda sana kuku, ndiposa sisi kama wageni tukashangaa kwa nini wadudu kama mafunyu, sivili na wengineo wangali wanaliwa katika jamii hii. Je, wana manufaa yapi?
Sasa sababu ukikula hii ni kama chakula ya kienyeji. Si rahisi upate magonjwa kama mwenye amekula nyama.
Wanasema ni tamaduni za kale ambazo baadhi yao wamezishikilia kiwango cha kutotaka kamwe kula vyakula vinginevyo.
Mshereha.
Mushereka.
Mshereha.
Mushereha.
Mshereha hiyo inatengenezwa kwa matawi ya maharagwe.
Jamii tuliyokutana nayo Kakamega nayo inadai kuwa kando na mambo ya kisasa, kanisa limechangia hali kubadilika katika mila na desturi,
Tuna African Divine Church ATC, tuna ile mimi nashiriki African Church of Holy Spirit, tuna Israeli Nineveh, tuna PH, tuna EFA.
Kitu inafanya tunaitwa Walecho, tunapenda kuombea kila mtu.
huku sheria za kanisani zikionekana kuingilia desturi na kuzibadili, kama vile mavazi ya wenyeji na vyakula vyao.
Kitu inafanya tunavaa hizi white, tuko na unaweza kuwa kama unatembea na huna kitambaa ya lecho, huna nguo ya lecho, alafu upata accident. Watu wanakupita kwa sababu wakujui. Na kitu inafanya tunavaa hii ishara ya Kristo ya kwanza, tuko na hii msalaba kuonyesha sisi ni wamama wa lecho. Alafu hii nguo inakuonyesha ishara, ukipata shida mwenzako hata kuwe anatoka wapi, anajua tu huyo ni mwenzetu.
Na tunaonyesha hii nguo yetu tuko na moyo safi wa Bikira Maria.
Kando na chakula, mila na tamaduni zimetofautiana kutoka jamii moja ya Waluhya hadi nyingine, kukiwa na takriban makabila 18 ya jamii hii. Tamaduni zinazoonekana hata katika shughuli za kila siku za kibiashara. Mfano ni soko hili la ng'ombe katika eneo la Standikisa kwenye kaunti ya Vihiga.
Kila mtu anatoka kwa boma lake, mnakutania hapa kuuza ng'ombe.
Hawa wote tunajuana. Sasa mtu anakuja kwako, kama amefurahisha na hiyo ng'ombe ananunua kwako, naye anauzia mwingine.
Tuna soko ng'ombe za kuuza za maziwa na tuna ng'ombe za kuchinja.
Hata jinsi wanavyojadiliana kuhusu ng'ombe na ununuzi wake hufanywa kitamaduni. Tazama mikono yao wanavyoanza kupiga mnada.
Sasa hii business ni kuelewana tu.
Na ng'ombe inapendwa zaidi hapa ni Asia ya maziwa.
Hii ni Friesian na nataka kuuza kama 30,000. Nikipata mteja. Kama siwezi pata narudisha.
Hili ni soko lililoanza zamani ambapo wenyeji hufika hapa kila wiki ili kuuza ng'ombe wao.
Mambo ya ticket mnagawa, mwenye ananunua anatoa 30 shillings kama ni mbuzi, na mwenye ameuza anatoa 30 shillings. Kwa ng'ombe is 100 shillings.
Tofauti ya sasa na zamani ni matumizi ya pesa katika soko hili. Zamani walibadilishana mifugo tu. Wakazi hasa wa Vyele wanasema ni muhimu kudumisha tamaduni na hasa vyakula vya kale vikumbukwe ili afya wenyeji iimarike zaidi.
Na ukiwacha mila ni wewe ni kama ndio unapotea, sababu inafika mahali pengine. Ndio sababu nilisikia nikisema unapokuwa mashetani fulani ya mila zetu imekufamia, ndio sasa unaanza kukimbilia nisaidie, na umesahau mila ya zamani.
Ndio tumefika mwisho wa kipindi cha leo cha Chungu Chetu. Tuonane tena juma lijalo kujuza zaidi kuhusu jamii za Kiafrika, tamaduni zao na hasa vyakula wanavyovienzi katika jamii hizi. Je, ungetaka kuwasiliana nasi tupate katika mitandao ya kijamii. Hashtag yetu katika Twitter ni Chungu Chetu. Vile vile ukurasa wetu wa Twitter ni @chunguchetu, @AgnesPenda. Unaweza kutupata katika Facebook Chungu Chetu. Tuonane tena juma lijalo kwa mengi zaidi. Kwa heri.